Nataka nichukue hii nafasi kumshukuru rais wetu President Dr. William Samoei Ruto kwa kutembelea leo. Nataka pia nishukuru Deputy President Bwana Rigathi Gachagua, nimekuwa nikimuona kwa TV, leo nimemuona live. Pia nataka nishukuru our Prime Minister, Cabinet Secretary Bwana Musalia, thank you so much kwa kushikilia pia serikali. My boss in the National Assembly, Mheshimiwa Weta, thank you so much. And I want to thank Mheshimiwa Wetangula because he has been so much passionate about this issue about the mambo ya sugar bill na ambaye amevuta kabisa mpaka saa hii tunaenda kwa third reading in the National Assembly. Na mimi najua kwa sababu yeye yuko karibu sana na the Speaker of the Senate, utasukuma hii kitu ili ya kwamba hii kitu imekuwa ikizungushwa na macartels kule kwa bunge isikuwe implemented, utatusaidia pale. Na najua wewe uko karibu na number one. Number one atakusukuma wewe mpaka upitishe maneno. Sasa mimi the reason why nimesimama hapa ni kwa sababu wakati tulikuwa na mkutano na huyu governor jana juzi, hatukuelewana kama wabunge wa hapa Kakamega, tukasema these are the resolution ambayo ule mwenye atasema atasema hivi. Ndio that's why nimetoka pale nikasema nikuje niseme kwa sababu Mumias East ndio Mumias Sugar inatoka hapa. Na rais, na nataka nikushukuru sana. For the first time in history umeanza kupata the real information yale yote, because mimi nimedekwa kwa sababu ya kuleta shida katika hii Mumias Sugar hii, na ni kwa sababu watu wengi hawaelewi shida za Mumias. President, nataka nikushukuru sana and I'm so much impressed with the report ambayo ililetwa katika bunge. Report ambayo ililetwa katika bunge ilikuwa mambo ya privatization, and I want to support you 100% on that issue, because the problems that we are facing today about mambo ya Mumias ni because of the privatization that took place after ule Bukatet alienda. Na hiyo ndio ikaleta watu wetu hawa farmers ambao wako hapa, they have suffered injustice because number one, wale mabrokers cartels walitengeneza pesa mingi kupitia kuuza shares zao. Wengi walikuwa wanauza share kama walikuwa wanachukua kama ni mapapers, but millions of shillings hata shares zilikuwa zinauzwa katika kutoka kwa manyumba zao. And that's why the moment ulisema Nzoia isiende privatization ile Muhoroni, I see hope for them. And in fact it's going to work for them. But the problem of Mumias Sugar ilifanyiwa privatization without public participation. And that's why, President, I don't want many people, huyu governor amekudanganya. Mambo hata anakuambia ati mambo ya sugar conference. Sugar conference will not help the issues of Mumias Sugar. And I want to be open. Let me tell you, and I want you to send the treasury. Wakuje, they will advise him ya kwamba Mumias Sugar was long time privatized kitambo. Mimi nataka utusaidie na kitu kimoja, and that is the only solution. Nilikwambia juzi ya kwamba Mumias Sugar doesn't need your money. Nilikwambia hata nakuhurumia sana because everywhere you go is all about money, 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 money. Sisi hatuhitaji pesa. Sisi tulishapata, Mungu alitusaidia, tushapata solution. Na solution Mungu alituletea. And I want to tell you, the problem with Mumias Sugar ni siasa tele. And wanasiasa hawa wakati KCB, and I told the people, Kenya Commercial, hawa wanasiasa wanapenda ule kiongozi ambaye investor anakuja kuwapatia pesa, hongo. That is.
Mchezo.
And I can tell you, I told this issue, hii mambo ya siasa hii ilianzia hapa. I told the people that ya kwamba Kenya Commercial Bank is a trusted institution that doesn't condone corruption. They are the ones who can analyze. They will tell you this is a person, kwa sababu walikuwa wameweka pale wakati wali advertise hii tender, wakasema we don't want to have a briefcase investor. Wakasema we need 500 million, hiyo ikuwe tender bid. Wakaweka hapo. Wengine hawakuweka, wanaanza kuleta maneno ya highest bidder. And I can tell you today, hiyo mambo ya highest bidder ilipelekwa kwa Senate. Na one of the today as we speak today, jana tumeongea nikaelezea huyu governor ukweli. Saa hii anajua, saa hii as president as you look at me now, ambayo iko katika bunge, ambayo inasema traceability, mambo ya packaging. Wanatumia zile pictures za kitambo za photos, ati wanaonyesha ati ya kwamba Mumias ina produce sugar, ati inauza sugar wapi? So, I want to tell you, President. So, asanteni. So, President, you are the father of this nation. Mimi huyu mwenye unaona, mpaka niko katika.
Petition na katika hiyo kesi there are just some specific people ambao wanataka kutumia koti kupitia huku na huku na huku so that hii Mumias isifanye kazi. Nataka nishukuru the AFA for the action that they made and I want to support them 100%. AFA ishikilie hapo hapo. Na mimi President nataka nikuombe au wakulima hawa, tulikuwa na kitu inaitwa commodity fund. Hii commodity fund tulikuja tulikuwa na kitu inaitwa, ilikuwa na kitu inaitwa Moko. Hii Moko imekuja ikakuwa auction na the commodity fund. Mimi nataka nikuulize kwa sababu nataka kuanza kupanga hawa farmers. Nataka nikuombe President, wanadai hao karibu 200 million. Hiyo Moko ilikuwa na karibu, it's worth around 20 billion. Mimi nataka nikuombe uende utufutilie tu hiyo madeni ya commodity fund peke yake, hiyo Moko irudie hawa wakulima, mambo yangu itakuwa imeisha. Then tukishamaliza hapo, tukisharudi hapa, mimi nataka uite hawa creditors wote ambao wanajiita. Hata mtu anaweza amka leo anasema ati yeye ni creditor. Anaamka kesho yeye ni creditor. Nataka uitisha watu wote State House, na najua ni mkali. Uite wewe, prove, prove, prove. Na waambie wewe ile investor unafanya kabla huyu investor aanze kufanya kazi. Huyo jamaa wetu alikuwa ana frustrate ukulima wetu, walikuwa wanauza tani moja shilingi 3,600, 500 hapo. After Mumias imeanza kufanya kazi because of the competition, Mumias sasa hivi tani inaenda, mkulima nasikia vizuri 5500 na inalipwa within 7 days. Hiyo ni faida kwa mkulima ama hasara kwa mkulima? Faida. Sasa President, mimi nataka nikuombe ya kwamba wakati AFA inatoa ile amri ya kuanza kusiaga, Mumias ianze kusiaga, huyo mtu hata wanasema hata ananipatia mimi pesa. President, mimi mtu hajanipatia pesa, mimi naweza kupata.
Ona tu.